Nikasema hebu ngoja nimuombe msamaha, niombe toba kama kuna sehemu nimekukwaza.
Watanikwaza wote lakini sio wewe ndugu wangu.
Sema umenenepa. Maisha mazuri.
Hatari kidogo kidogo, riski 100 200 tunapata ndugu yangu.
Ah, sanaa inalipa eh?
Sana.
Maana nakuona kwenye matamthilia ndugu yangu.
Wacha. Wewe Pungasese. Wewe mbona usalimii watu wewe? Ina maana mimi unijui unanipita bila kunisalimia?
Alafu nikishakusalimia hiyo salamu yangu itakufadisha kitu gani wewe? Hiyo salamu yangu itakufadisha kitu gani?
Kubwa.
Au umemsahau dada Emi, rafiki yangu huyu?
Bwana tusichoshane bwana.
Ndio mambo yenyewe siku hizi yamekuwa hayo, umekuwa eh?
Tusichoshane.
Mwenzako ndo mdogo wangu yuko hivyo hivyo, mimi mwenyewe anisalimii, nimeshazoea.
Ewe dada. Yaani unakaa na mtoto afu unasema asalimie, ushamzoea. Ina maana mtoto kama mjeuri kiasi gani unasema ushamzoea, malezi gani haya?
Sasa unategemea mimi nitamfanya nini? Maanake huyo mtoto unavyomuona ndo yuko hivyo hivyo, sio wewe tu mwenzangu, asalimii mpaka majirani zangu, wapangaji humu ndani wote wameshamsema mpaka wamemweka kiti moto, lakini
We, sio kwa mimi hapa. Kwangu mimi huyu nikikaa naye siku moja tu ananyooka. We, mimi unanijua unanisikia?
Pasua kichwa. Mimi Pungasese nimeshaongea mpaka nimeongea tena, asikii mtoto, hakuna jirani yoyote anayemtuma hapa. We achana naye.
Ndugu yangu mwenzangu shemeji yako katuma message hapa.
Asemaje naye?
Hapo hapo wanauza vocha, duka liko.
Duka liko hapo tu karibu. Hapo tu. Labda Pungasese.
Wewe dada Kitutu wewe. Nenda kwa shoga yangu Mariam Kujela.
Hebu msikilize kwanza
Mdogo wangu naomba sikanichukulie vocha hapa dukani mara moja eh.
Ah, mimi situmwagi, ukinituma lazima unipe na hela. Wewe dada kwani hujamwambia wewe shoga yako?
Mwenzako huyo atumwagi mpaka umpe na wewe hela yake, akienda huko anunue chochote achachue mdomo. Atumwi huyu mpaka umpe hela. Bishi.
Eh, kazi na dawa.
Yaani huyu mtoto wa juzi tumemlea wenyewe, ni mtume dukani nimpe pesa kweli?
Wewe dada kwani shughuli yako umemtoa wapi? Yaani katoka huko ngija ngija, mguu moto mguu jivu mpaka hapa kwetu kaja kupiga umbea. Hapa kwetu kwanza mimi huwezi kunitoa bila kunipa hela.
We koma, mimi sijakupiga umbea hapa, umenielewa eh?
Koma mwenyewe kwanza kabla sijasahau.
Toka na tabia zako mbaya, mpumbafu wewe.
Una wewe kelele
Tulia kwako.
Kile tena ukome kabisa, nitakufumua sasa hivi, umenielewa wewe mpumbafu wewe?
kelele kelele, usione na kunyamazia wewe.
Wewe umfumue nani? Subutu.
Basi huyu anaona kama anamnyamazia.
Hey.
Unajua Pungasese usione na kunyamazia ukaona kama unanifurahisha wewe.
Bwana wewe na shoga yako mwambizane kabisa. Kumbe ndo wale wale. Wewe bebe na shoga yako wote masenzewe.
Huyu atumwagi mwenzangu mpaka umpe chochote, labda achachue mdomo.
Eh, nipe hela nikufuatie unachokitaka.
Mimi naondoka mwenzangu.
La sivyo nenda mwenyewe huko dukani. Eh, usinichoshe mimi na miguu yako, mimi na miguu yako mirefu kama minazi ya ufukweni. Tena kuko bichi.
Twende basi, unajivuta vuta nini?
Mimi nimechoka bwana, nimechoka. Hatufiki tu kwani.
Fika hapa.
Udugu wangu karibu.
Ah, asante ndugu yangu, ndio unatoka kisamvu cha daku.
Yaani ulijuaje jua ndio hilo linazama ndugu yangu. Sasa lishaiva, nafanya kitu gani zaidi ya kutoa kisamvu changu?
Umekumbuka kwenu Tabora.
Haya, wewe mwali umemleta hapa kwangu kufanya nini? Na hilo furushi lake.
Ah, huyu ndo kaishafika. Wanyamwezi tunasema wakuja na kushoka hakuna, wakuja na kushoka mimi. Ila huyu hapa kaishafika. Mimi shoga yangu na shida. Huyu mdogo wangu hapa nataka nimuache. Mimi naenda zangu harusini Mbagala, nimepata harusi na kaa siku hizi tatu. Kwa hiyo nguo zake za shule zimo humu. Atabadilisha hapa nguo za shule, ataenda shule, atarudi hapa 3 days namfuata. Nitakuja
Huyu hapa mimi nikae naye nyumbani kwangu huyu. Nimekuja nyumbani kwenu juzi kanizalisha mtoto anataka kutuma apewe pesa. Mimi nitaweza wa maisha? Sitaki.
Emi, huyu mdogo wangu mimi unajua tulivyohangaika naye tangu bado mdogo. Mkono ukinyewa na mtoto huwezi kuukata, tikiti bovu lipo shambani mwako. Basi nistamirie hizo siku tatu ndugu yangu.
Siwezi ndugu yangu, siwezi. Huyu alivyokuwa jeuri hivyo. Ndugu yangu, na kisafu changu nikika mimi natia michanga. Mimi siwezi kukaa na huyu mdogo wako. Mdogo wako jeuri vibaya mno. Mjalaana huyu asikuwa na adabu, mimi nitamuweza? Watakaje nigombanishe na majirani? Dada siwezi.
Bwana dada, mbona kwa king'ang'anizi? Shoga yako mwenyewe kashanikataa. Mimi tangu siku ya kwanza hapa mimi nakwambia nilimuona huyu atakuwa na roho mbaya na kweli nilivyokuwa nahisi ana roho mbaya, ana roho mbaya bwana, tuondoke bwana. Sija fika hapa.
Ndio maana ukakataliwa.
Tena nenda.
Akaja kunitilia sumu kwenye viuja kwenye vijichai nikaja kufa.
Funga mdomo kwanza. Funga mdomo wako. Emi, nisaidie mdogo wangu mwenzako, baki naye ndugu yangu, taki kuja mchukua.
Dada mwenzangu kama ndo ndugu ufe kwa staili mimi siwezi.
Sasa ndugu yangu mimi hapa ninachokiona wewe hapa naona kama unielewi. Mimi wewe ndugu yangu najua huwezi kumtupa chooni wala kwenye jalala. Huyu hapo baki naye bwana, nenda.
Hapana, wewe Daktutu hapana, hapana, hapana.
Dada, jamani.
Mzigo wako.
Bwana mimi ndo nishafika bwana hapa.
Toka ondoka. Umefika wapi?
Ah, nishafika hapa nakwambia.
Ondoka na ndugu yako, sitaki.
Yaani hapa mimi ndo nishafika. Kama ugali wewe songa ugali hapa tuone kwa kisamvu. Iko kisamvu nakipika na nini? Na nazi au
Sikiliza nikwambie, sharti langu hili Utalala chini, mimi nalala juu. Silali na wewe.
Yaani mimi nilale chini niumie mbavu. Tutalala juu, tutabanana hapa hapa nakwambia.
Wewe mpumbavu.
Tena ngoja niende kalale usingizi wangu wa mchana.
Toka uondoke. Wewe unaenda wapi wewe? Unaenda wapi? Toka huko ndani,